Wahenga walisema ya kwamba tembea uone. Msemo huu umejidhihirisha pale tu ambapo walimu wakuu kutoka Sumbawanga Manispaa kukita katika mji wa Mpanda au katika ziara ya kitalii katika mbuga za Katavi. Nini kiini cha Umoja wa Walimu Wakuu, kwa kifupi wanajiita TAPSHA, kutoka mkoani Rukwa na kuingia mkoani Katavi kufanya ziara ya namna hii? Kichocheo hasa ambacho zaidi ya miaka kadhaa tangu mkoa wa Rukwa uanzishwe, walimu wakuu hawajawahi kufanya ziara ya namna hii. Nini kiini chake? Hebu sikia hapa anayesema. Aha, kumbe juhudi yao ya kazi imeigusa roho ya afisa elimu wao, na hapa anaelezea ya kwamba atajitambulisha mwenyewe. Ni nani wewe?
Naitwa Mwalimu Musa E. Msoma, mkuu wa division ya elimu ya awali na msingi Manispaa Sumbawanga. Tumekuja hapa tukiambatana na walimu wakuu shule za msingi Manispaa Sumbawanga wasiopungua 62. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya ziara ya kimafunzo, lakini pia kurefresh baada ya kuwa tumepata ufaulu wa viwango vilivyotakiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI vya kuanzia 85% katika mitihani ya upimaji na ile mitihani ya kitaifa darasa la saba. Kwa hiyo nilitoa ahadi kwamba baada ya kufanya vizuri tunatakiwa kuja kujifunza, kurefresh, kuona wanyama, lakini pia tunakwenda kujifunza katika shule mojawapo iliyopo wilaya ya Nkasi, shule ya msingi inaitwa Matala. Kwa hiyo leo tumefika hapa, tutajifunza, lakini tunaenda kulala Manispaa Mpanda. Kesho asubuhi ni kwa ajili ya ziara mbugani. Watu wetu, walimu wangu wajifunze, waone wanyama, refresh, na tunaamini tunavyorudi tunakuwa na chachu ya mabadiliko katika kutekeleza yale tuliyokuwa tumejipangia katika maazimio yetu ya ufaulu, kuongeza asilimia za ufaulu kwa mitihani ya darasa la saba. Hilo ndio lengo kubwa ambalo limefanya ziara yetu tufike hapa.
Jina langu ni Mwalimu Norbert Mwakasege Michael, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Katandala A iliyopo manispaa ya Sumbawanga. Na leo tumekuja katika ziara mkoa wa Katavi. Lengo kubwa ya ziara hii ni kujifunza zaidi na motisha ambayo tumepewa na afisa elimu wetu wa manispaa baada ya kuvuka kile kigezo cha wizara cha KPI cha zaidi ya 85% kilichowekwa na wizara. Kwa hiyo tumekuja, tumeletwa kwa ajili hiyo, na tunataraji mwaka huu tutazidi zaidi ya 85% iliyokuwa imewekwa na wizara kwa ajili ya kutekeleza KPI. Tunaamini kabisa tutakuwa kwenye 90% na kuendelea.
Mtu anapojitaja jina lake mwenyewe hulitaja kwa usahihi zaidi. Huyu hapa mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wakuu ndani ya Manispaa Sumbawanga ambaye yupo ziarani Katavi mbugani akielezea madhumuni juu ya ziara yao. Nani wewe, tuambie?
Mimi ni Mwalimu Anthony Andasi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Momoka. Tuna umoja wetu wa walimu wakuu katika manispaa ya Sumbawanga. Actually hata kitaifa tuko walimu wakuu ambao tunajiita TAPSHA. Mimi ndio mwenyekiti wa TAPSHA manispaa ya Sumbawanga. Nini au sababu ya ziara hii haswa ni kuja kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia kuwatia walimu hamasa katika kuwabadilishia mazingira. Wakishajifunza basi wakafanye application ya yale ambao walikuwa wanajifunza. Lakini pia mbali na kujifunza, kuna ile kuita kwamba tumetoka out, tumebadilisha mazingira, tumeona vitu mbalimbali, tumepata hamasa, lakini pia tutapata nguvu mpya baada ya kurudi hapa, kwa sababu toka TAPSHA ianze hatujawahi kutoka nje, hatujawahi kufanya ziara yoyote kama hii. Kwa hiyo watu wamefurahi, watarudi, wataenda kufanya kutekeleza yale maazimio ambayo yalikuwa yanakusudiwa kuwa.
Kutoka katika viunga vya Katavi, Jicho Online ikiwa na walimu wakuu kutoka Sumbawanga Manispaa ambao wameingia katika mji wa Mpanda, lakini dhamira yao ni kuvinjari katika mbuga za Katavi ili warekebishe ubongo wao. Baada ya hapo, wakirudi madarasani Waweze pia kuwahamasisha walimu wao na jamii ili waendelee kufanya vizuri. Ziara hii imekuwa ni chimbuko na chanzo chake ni kufanya vizuri katika mitihani ya mwaka 2023 na 22. Mwaka 2022 walipata ufaulu wa wastani wa asilimia zaidi ya 80, lakini sasa hivi wanaikaribia 90, ambapo afisa elimu amesema sasa vijana wangu twende kazi. Kutoka Jicho Online katika viunga vya utalii wa ndani, Franco Mkiandwale, jichoonline.com.